Habari za Jumapili, mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa hii leo. Tuanze kukupekuria Kurasa kwa hili. Aliyekuwa meneja utawala na rasilimali watu wa kampuni ya vinywaji baridi ya jamii ya Coca-Cola ya Bonite ya mjini Moshi, Bwana Dominic Urasa amezikwa kijijini kwake Nkuu Sinde wilayani Hai na mamia ya waombolezaji toka ndani na nje ya mkoa wa Kilimanjaro. Akiongoza ibada ya mazishi kwenye ushirika mkuu wa KKKT, mwakilishi wa askofu wa kanisa hilo Mchungaji Matthew Mtui amemtaja marehemu Urasa kuwa alikuwa mcha Mungu wa kweli aliyewavuta wachungaji wengi wa shirika zote alizoishi sehemu mbalimbali nchini waje kwenye mazishi yake bila kujali umbali.
Muda wa kuishi sio mrefu sana, maana Biblia inasema kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni sawa sawa na siku moja. Kwa hiyo tukisema miaka ya baba aliyoishi kwamba ni nyingi sana, kwa upande wa Biblia mbele za Mungu bado ni muda mfupi sana. Kwa hiyo tunapaswa tujipange jinsi ya kuishi, jinsi ya kuenenda.
Katika wasifu wake uliosomwa na Bwana Richard Kirenga, umemweleza marehemu ambaye alifanya kazi taasisi mbalimbali za umma ikiwemo Shirika la Maendeleo la Taifa NDC na Wizara ya Viwanda kabla ya kujiunga na Bonite mwaka 1987, huwa alikuwa mpenda maendeleo na alichangia kukuza sekta ya viwanda.
Mwaka 1975 hadi mwaka 1979 aliteuliwa kuwa mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii wilayani Same, FDC Same. Baadaye Chuo cha Maendeleo ya Jamii kilichoko Buhangija mkoani Shinyanga. Mwaka 1980 hadi mwaka 1982 aliteuliwa kuwa mratibu wa sekretarieti ya kusimamia vyuo vya maendeleo ya jamii katika Wizara ya Elimu. Mwaka 1982 hadi mwaka 1983 alihamishiwa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC kama afisa tawala mkuu.
Mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU Profesa Mayunga Nkunya amezitaka taasisi za elimu za juu kote nchini kuongeza fursa za masomo kwa Watanzania wengi zaidi bila kuathiri ubora wa elimu inayotolewa ili kupanua wigo wa udahili wa wanafunzi hapa nchini. Profesa Nkunya amebainisha hayo wakati akifunga maonyesho ya 15 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia yaliyowakutanisha na makamishna, makamu wakuu wa vyuo vikuu na manaibu makamu wakuu wa vyuo ili kujenga na kubadilishana uzoefu baina yao.
Kauli mbiu ya maonyesho haya ya 15 ilikuwa ni nafasi ya elimu ya juu katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi na maendeleo endelevu. Kauli mbiu hii ililenga kuzikumbusha na kuzihimiza taasisi zote zilizoshiriki katika maonyesho haya kwamba mnao wajibu mkubwa wa kuleta mabadiliko chanya kwa mustakabali wa maendeleo endelevu ya jamii ya Watanzania na taifa letu kwa ujumla.
Tuendelee na Kurasa. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema kuwa ilani ya chama chao imekuwa ikitumiwa na vyama vingine kwa kile alichodai kuwa imeandikwa kwa ustadi na kufanyiwa utafiti wa kina. Zitto ametoa kauli hiyo hii leo wakati akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, ambapo amedai kuwa hata baadhi ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi wanatumia sehemu ya ilani yao katika kujinadi. Aidha, Zitto amedai kwamba wagombea ubunge wao zaidi ya asilimia 50 wameinguliwa nchi nzima kwa sababu mbalimbali, hivyo wanasubiria majibu ya mapingamizi yao yaliyotumwa katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ili kujua hatima yao.
Na sisi tumeenda, tumepitia fomu zote na wanasheria, tumeenda tume, tumeeleza. Sasa mpira upo kwa tume, tume iamue inataka uchaguzi ufanyike au na uchaguzi usifanyike.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache. Tafadhali, kwa mengine mengi usisite kutuandikia kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki, jina langu naitwa Donald Mtani. Asante kwa kuichagua EATV. Uwe na Jumapili njema.